Abiria waliokuwa wakisafiri kutoka jijini Mwanza kwenda Dar es Salaam wamekwama kwa zaidi ya saa 7 katika kituo kikuu cha mabasi Nyegezi jijini humo kufuatia mabasi waliotakiwa kuwasafirisha kuchelewa kuwasili kituoni hapo kutokana na amri ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuwataka madereva kutembea kwa mwendo kasi usiozidi kilomita 80 kwa saa. Imeelezwa mabasi yaliyotakiwa kuwasafirisha abiria hao yalitakiwa kuwasili jijini humo kati ya saa 4 na saa 5 usiku yameshindwa kuwasili muda huo kwa madai kuwa madereva wanatii amri ya kamishna wa kikosi cha usalama barabarani na kusababisha kulala njiani wilayani Igunga na Shinyanga. Tupate taarifa kamili.
Yanayotakiwa kuwasafirisha, hali inayoleta sintofahamu kwa abiria hao ambao licha kulalamikia mamlaka husika kwa kushindwa kutoa taarifa mapema, wanaelezea adha wanazozipata.
Nimekata tiketi toka jana. Fika hapa naambiwa gari ambayo tunatakiwa tuondoke imelala Shinyanga. Mpaka sasa hivi haijafika toka jana kutoka Dar es Salaam. Hatujala.
Kwa mfano kama mimi naenda Dodoma, lakini hapa naambiwa naweza nikafika kesho Dodoma. Sasa unakuta kule nilikuwa nawahi kumwangalia mgonjwa, lakini sasa nimeshachelewa kama hivi.
Mamlaka husika zikae tuna wamiliki hao wafikie mwafaka, kwa sababu huwezi kuweka sheria ambazo hazina tija kwa wamiliki wala kwa abiria.
Wakiongea kwa niaba ya mawakala na maafisa usafirishaji katika stendi hiyo, Jafari Salumu anatupia lawama kikosi cha usalama barabarani na SUMATRA kwa kutoshirikisha wadau kwenye maamuzi yanayohusu sekta ya usafirishaji.
Wanasumbua watu kwa sababu haikupaswa namna hii wao jambo waliandae wao tu kwa pamoja bila kutangazia maafisa wa usafirishaji ambao ndio maajenti. Wamekaa tu kimya, hatimaye vile vile hata kutoa taarifa ya habari katika vyombo vya habari vya sheria napo hamna.
Afisa mfawidhi wa SUMATRA jijini hapa Captain Michael Rogers anasema kitendo cha mabasi kulaza njiani abiria sio sahihi kwa kuwa mwendo kasi wa kilomita 80 kwa saa umefanyiwa tathmini na unatosha kwa safari ya siku moja pekee.
Pia huu mgomo ulitokana na tangazo la juzi ambalo mkuu wa trafiki Tanzania alisisitiza magari yaende kwa mwendo wa kilomita 80 na pamoja na kuheshimu zile speed limit za njiani kilomita 50 na ngapi. Sasa hii speed ilikuwepo siku zote, hata SUMATRA tunazo. Ni speed ambazo kucalculate kutoka Mwanza mpaka Dar inatosha kabisa magari kufika wakati mwafaka. Sasa hawa nadhani wanataka kushinikiza tu kwamba waachiwe waende jinsi wanavyotaka, lakini hii speed inatosha kabisa.
Licha mamlaka hiyo na jeshi la polisi kuwataka abiria kusafiri siku inayofuata mara baada ya mabasi kuwasili majira saa 6 mchana, abiria wanakuja juu na kutaka kuanza safari, hatua inayolazimisha kikosi cha usalama barabarani na SUMATRA kubariki safari yao, ambapo majira saa 7 mchana mabasi yameondoka kituo kikuu cha mabasi Nyegezi kuelekea jijini Dar es Salaam. Innocent Alois, Azam 2, Mwanza.